Augustine Okrah ni asili yake au utaifa wake ni Ghana.
Ndio.
Amezaliwa tarehe 18 Septemba 1993 akiwa na miaka 28 mpaka sasa.
Okay.
Eneo aliozaliwa linaitwa Obuasi huko Ghana.
Ndio.
Nafasi anayocheza ni mshambuliaji, kwa maana ya kiungo mshambuliaji, na ana urefu wa sentimita 172 na anatumia mguu wa kushoto.
Ndio. Anatumia mguu wa kushoto.
Left footer. Huyu mwamba amepata mafanikio na vilabu mbalimbali. Sawa, ya Premier League yenyewe ya Ghana, wa moto, yani bado wa moto 21 22 ndio wao mabingwa, kwa na medali ya dhahabu na amenyanyua makwapa msimu huu.
Ndio. Oh.
Ehe, lakini pia msimu wa 2020 2020 2021 walikuwa wa pili katika msimamo hiyo timu yake. Lakini pia katika Premier League ya Sudani bwana Okrah alinyanyua makwapa pia mara mbili tena 2017 na 2015. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji ambaye amekuwa na mafanikio na vilabu vyake ambavyo amekuwa akipita, lakini kwa msimu uliopita yeye akiwa timu ya Bechem na Asante Kotoko, hizo zote amezipitia, lakini msimu uliopita alikuwa timu ya Bechem na ukiangalia Bechem, Asante Kotoko, Liberty, hizo zote za Ghana, El Merreikh, BK Häcken, hizo za Sweden pamoja na El Merreikh. Kwa nini mchezaji ambaye amepita kapita kaenda Ulaya amerudi Afrika, ni mchezaji ambaye ametembea kweli kweli, lakini kutoka timu takwimu za msimu uliopita katika timu yake ya Bechem amecheza michezo 31 ambayo ameshiriki, akifunga magoli 14, akitoa pasi za usaidizi 3.
Okay.
Kwa hiyo kahusika na goli 17 msimu huo ulioisha.
Ndio.
Kwa hiyo bado goli hajalisahau, bado wa moto, nakumbuka ni kiungo mshambuliaji, si mshambuliaji pase ambaye anategemewa na timu afunge magoli. Yeye anacheza nyuma ya washambuliaji kuwasaidia, lakini anakuwa kama second striker kwa kuweza kusaidia timu kwenye kufunga. Kwa nimemwona kwenye clip chache. Uzuri wa YouTube inatupa kile ambacho tunataka tukione. Baadhi ya vitu vingine tutakuwa hatuvioni mpaka tuvione uwanjani. Kwa nilichokiona YouTube, ana footwork nzuri, ana kasi, anaweza kudribble, anaweza kupiga 1-2. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia kwenye YouTube clip zile ni complete player, lakini zile hazikupi kila kitu kwa sababu zinakuwa na editing kwamba zimekatwa maeneo mazuri tu watu ambao wanataka kuyaona. Kikubwa tuwe na subira, tumsubiri pale kwa Mkapa, tumsubiri Sokoine, tutaona vitu ambavyo anavyo na hivi ambavyo tumeviongelea hapa vinasadifu yale ambayo ataenda kuyafanya.
Naam, asante sana Anuari. Wewe unasemaje Pawasa?
No, kwa experience yangu nimewahi kukaa na Wagana wakati nacheza mpira Qatar, nimecheza nao Dubai. Unajua Ghana kuna Ashanti, kuna wengine wanatokea huko Ashanti, kuna wengine wanatokea Kumasi. So unaweza ukaangalia ni kama vile ulivyosema Zanzibar. So inategemea wapi ametoka, sehemu ya Ghana ni sehemu gani ametoka. So hatuwezi kuwasema Wagana wote wako hivyo. No, sio wote Wagana wana hizo tabia. Mimi niseme tu ni kwamba tumekaa, tumeshawahi kufanya kazi na Wagana wengine huko nyuma, wakati sisi tuko Simba alishakuja Mgana mmoja, hakuwa na tabia hizo. Kwa hiyo hiyo ni munkari ya mtu, atafanya kazi. Mimi naona namuona ni mchezaji ambaye, lakini tusubiri falsafa ya mwalimu ndio inaweza akatoa tafsiri yeye ni bora kiasi gani au yeye anahitajika afanye kazi kiasi gani.
Jijibu swali langu la msingi. Wakati mwingine tu tunakaa tunajadiliana nje ya maiki. Kwa yule ambaye ulikuwa una connection naye kwa maana ya Ghana kule, yeye anasema Okrah ni mchezaji wa namna gani nje ya uwanja? Manake kuna taswira kwamba wachezaji kutoka Ghana tabia zao si nzuri, wanakuwa ABCD. Unajua wakati mwingine ikitokea kwa mtu mmoja, mwingine anafananisha na mtu mwingine, kumbe ni vitu viwili tofauti. Tabia ya mtu fulani huwezi kufananisha na tabia ya mtu mwingine, lakini hivyo ndivyo inaelezwa.
Okrah hana matatizo ya utovu wa nidhamu, lakini kama binadamu mwingine ana tatizo tu la hasira sometimes.
Ndio.
Yeah. Lakini ya matatizo mengine ya kiutovu wa nidhamu kama ambayo wanaweza akawa wanazungumza wengine, hapana, Okrah sio mchezaji mwenye kaliba hiyo, ila ana ile tu tatizo la kibinadamu la kawaida tunasema la hasira, na hiyo nimeweka sometimes.
Yeah. Yeah.
Yani kwa nyakati chache. Na mchezo wa mwisho ambao ulikuwa Uliokutanisha dhidi ya Hearts of Oak kwa ajili ya kwenye cup yao alipata red card kwa sababu ya kuargue na lineman.
Yeah.
Na inasemekana pia ni kama vile alitaka kumgonga kichwa hivi. Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa ni tunasema reaction kutokana na kwamba walikuwa wako nyuma wanakimbiza mchezo, unajua. Alafu ni kama kuna maamuzi ambayo alitolewa kwake yeye aliyaona hayako sahihi. Kwa hiyo kwenye kupishana na lineman ndio ikapelekea yeye kupata red card, lakini sio mchezaji mwenye matatizo ya nidhamu nje ya uwanja.
Asante sana, nimekuuliza hivi fahamu namna ambavyo mchezaji huyo ulivyokuwa unamchakata katika namna moja ama nyingine, na mwisho wa siku wekundu wa Msimbazi wamefanikiwa kunasa kifaa hiki cha kweli kweli ambacho bila shaka kitahakikisha
Kimewashusha pumzi. Kimewashusha pumzi.
Kuna hali ya utulivu, utulivu. Patamu hapo. Bwana, asante sana.
Na unajua nikwambie, Augustine Okrah usajili wake unazungumzwa sana Ghana sasa hivi. Yeah, unazungumzwa sana Ghana sasa hivi kwa sababu umetake over kwenye Twitter pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Kwa Ghana anazungumzia sana usajili wa Augustine Okrah jinsi ambavyo umekuwa. Na kuna wachezaji wengi sana kutoka Ghana wanataka kuja Tanzania.
Na mimi bado Jobu nikuulize swali moja.
Anuari, tunarudi.
Okay, sawa. Kuwa ni unajua sisi tulio ndani ya ligi ya Tanzania tunaweza tukaona ni kawaida tu. Tunaona kwa sababu tuko ndani na tunaona tunachukulia poa sometimes ligi yetu. Vipi thamani ya ligi yetu nje ya mipaka ya Tanzania? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna attract, tunavutia wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Nigeria tunao, Zambia tunao, Senegal tunao, Ghana tunao, na mataifa mengine tunatarajia muda wote vitu. Sasa hivi imagine Ulaya tumeleta makocha kutoka Spain, Azam wameshusha watu kutoka Spain pia.
Ndio.
Umeona huko nchi za Scandinavia ndo kama kawaida. Ligi yetu ikoje? Sisi tunaweza tukanichukulia poa, ligi yetu nje watu wanaionaje?
Sasa hivi watu wanaizingatia kwa namna moja au nyingine, na nawasiliana na agents wengi na wanaiangalia Tanzania kama sehemu ambayo wanatamani kuleta wachezaji wao waje wacheze Tanzania. Sasa hivi maagent wengi pia wanaiangalia Tanzania kama ni sehemu ya soko. Sehemu ambayo scouts wengi wanaiangalia, sehemu ambapo wanaweza kupata wachezaji kwa bei ambayo ni rahisi, lakini pia vilabu vya Tanzania vimekuwa rahisi kuuza wachezaji tofauti na maeneo mengine. Kuna agents ambao wanawasiliana nao, kuna wachezaji wengine ambao wanawasiliana nao moja kwa moja, wengi wanatamani kuja Tanzania. Ubaya ni kwamba tuko na sehemu tatu tu za kuuza. Umeelewa? Tuko na sehemu tatu tu, Simba, Yanga, Azam. Ndio vilabu ambavyo vinaweza vikamudu kuwa na aina hiyo ya hao wachezaji. Kwa sometimes inapokuwa timu hizo tatu labda zimeshakamilisha sajili zao kwenye wachezaji wa kimataifa, kuna some sort of qualities ambazo tunakuwa tunazikosa kuja katika nchi yetu, kwa sababu hivi vilabu vingine financial muscle yao bado ni ndogo, yani msuli wao wa kiuchumi bado ni mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hali fulani ya kusajili aina hiyo, kaliba hiyo ya wachezaji inakuwa ni changamoto kwao. Kwa hiyo na wachezaji kutoka Senegal, kutoka Ghana ambao wanatamani kuja Tanzania so far na wanatamani, lakini sasa sehemu ya kuuza ni tatu tu, unajua soko limebana, yani sehemu ya kuleta soko limebana. Kwa hiyo kama haujaweka hapo, basi huku kwingine inakuwa ni changamoto. Na I wish hizi vilabu vingine na venyewe vingekuwa na hiyo nguvu ya kiuchumi kwa ajili ya kuleta wachezaji wengine ambao wanaweza wakawa na quality ambayo italeta changamoto zaidi kwa vilabu vya Simba na Yanga na Azam.
Ndio.
So hiyo ndo changamoto pekee ambayo inakumba hapo, lakini wachezaji wanaanza kutazamia Tanzania kama sehemu ya kutokea. Yani wanaamini kwamba wakija hapa wakifanya vizuri ni rahisi kwenda sehemu, ni rahisi kwenda nchi zingine. Na wakiangalia sasa hivi timu za Tanzania the way ambavyo zina participate katika michuano ya kimataifa, hususan Simba, hii namna ilivyofanya katika miaka hivi karibuni kwenye CAF competitions inazidi kuwaelewesha au kuwaona kwamba waone Tanzania ni sehemu ambapo wanaweza wakaja na wakafanya vizuri.
Ndio.
Lakini pia asikudanganye mtu, ligi yetu iko na malipo mazuri ya mshahara.
No.
Yes, mimi nitakwambia kuna umeona kwa mfano Ousmane Sakho.
Ndio.
Sakho anapokea mara 10 ya mshahara aliyokuwa anapokea Senegal. Umeelewa? Sakho anapokea mara 10 ya mshahara ambao alikuwa anapokea Senegal.
Ndio.
Nani tena mwingine nitakupa mfano, hata Okrah Atakuwa amekuja kupokea mshahara mkubwa kuliko alikuwa anapokea Ghana.
Ndio.
Pesa zao ni za kawaida sana kwa kule ligi za huko Western, na ndio maana pia huku kwao huku inakuwa ni moja kati ya nchi ambayo mishahara yao ni ya kawaida sana ni Senegal.
Ndio.
Na Ghana kiasi wanajitahidi, lakini bado hawajafikia Tanzania. The highest tena Ghana unaweza kukuta analipwa kama dola 1,000 mpaka 1,200. Huyo ni the highest earner, yani mtu ambaye analipwa zaidi.
Baada ya Okrah kutangazwa, umevuta taswira kwa haraka haraka katika eneo ambalo analocheza, ushindani utakuwaje?
Okrah anaenda kuanza, no comment. Yani hamna mambo mengi. I don't see any player ambaye anaweza kamweka Okrah nje ndani ya Simba. Okrah anaenda kuanza Simba.
No.
Unless mambo mengine ya Mwenyezi Mungu yatokee na mambo mengine, lakini the quality Okrah possesses, sioni kama Simba kuna mchezaji ambaye yuko serious, more direct and effective kama Okrah. Yeah, kwa hiyo I'm 100% sure kama Okrah anaenda kuanza kwenye kikosi cha Simba.
Wengine wanajaribu kumfananisha na Miquissone,
Okrah na Louis,
manake wote ni lefty footer.
yeah, naelewa, lakini I think Okrah bado anakuwa mzuri kidogo kwa Louis. Yaani nikisema mzuri kidogo namaanisha nini? Watu wasinielewe vibaya. Watu wa Simba sasa hivi najua wanaanza kujenga picha zao za Okrah kwenye vichwa vyao. Wanaanza kumfananisha na huyu ili kujua je, matumaini yao wayaongeze kwa kiasi gani.
Yeah.
Inawezekana Louis ni mchezaji ambaye ameingia katika mioyo yao kwa sababu ya kile ambacho amekifanya katika miaka hivi karibuni hapa. Lakini Okrah ni mchezaji mwenye CV kubwa kuliko Louis. Amezunguka katika mataifa mengi kuliko Louis. Unamzungumzia mchezaji ambaye ameshakwenda mpaka Sweden. Unamzungumzia mchezaji ambaye amesha kupita mpaka India. Unamzungumzia mchezaji ambaye amesha kupita Sudan na vilabu vingine. So unaweza kuelewa ni mtu wa namna gani. Kidogo Okrah yuko kwenye daraja la juu ya Louis. Kama atadeliver kama vile ambacho amekifanya Louis, sijui. Siwezi kusema kama anaweza kufanya kile alichokifanya Louis hapa. Lakini what I know, Okrah ni mchezaji ambaye yuko kwenye daraja la juu kidogo ya Louis Miquissone.
Huyo ni George Jobo amebainisha hivyo. Asante Swadakta wa Swadakta. Watu.